Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Khadija Hamis Rajab, amesema wizara ina mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na biashara ambazo zimewalenga zaidi ya wananchi wa kipato cha chini ili wamudu kuzinunua. Tujiunge na mwanahabari wetu.
Akizungumza katika mwendelezo wa ziara zake kuangalia maeneo ambayo serikali inatarajia kujenga nyumba za gharama nafuu na biashara katika maeneo ya Kibele, Dunga, Mwera, Kitogani na Chumbuni. Katibu huyo amefahamisha kuwa lengo hasa ni kuangalia uhalali na umiliki ili wizara iweze kuja na mpango madhubuti wa ujenzi huo.
Kuangalia yale maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba aidha za gharama nafuu, lakini ujenzi wa nyumba za biashara na pamoja na miundombinu yake. Kwa hiyo zaidi ni kuangalia tu ni maeneo gani ambayo tunaweza kuja kuzijenga hizo nyumba, lakini na kuangalia ule uhalali na umiliki kwa upande wa wizara, shirika uko kwa namna gani, kuangalia maeneo ambayo pengine bado hayajapata hati, uvamizi wa maeneo huko kwa kiasi gani, ili tuweze kuja na mipango ambayo tunaweza hatutomwacha mtu katika mipango yetu ya kujenga hizi nyumba za gharama nafuu.
Mkurugenzi mkuu shirika la nyumba Zanzibar Mwanaisha Ali Saidi na mkurugenzi idara maendeleo ya makazi Hanati Bakari Hamadi wamesema lengo ni kuona wananchi hasa wa kipato cha chini wananufaika na ujenzi wa nyumba za gharama nafuu.
Malengo yetu kwa sio zile za watu wenye kipato, wale kipato cha chini kabisa, na zitalenga zaidi kukodisha zaidi kuliko kuuza. Hata kama kuuza itakuwa chache, lakini ni kwa ajili ya kukidhi yale matoka, kile kilio cha watu wa bei nafuu ndo tunakuja kukinyamazisha katika viwanja hivi vya Kibele.
Nategemea inshallah tukipata wawekezaji tutajenga nyumba za gharama nafuu kwa kushirikiana na shirika. Kwa hiyo eneo letu limeanza hapa barabarani na ndani ndio mpaka mwisho. Sasa hivi tumefikia katika process ya kuliomba kamisheni watupimie na tuweze kulizingira, tulijue lina ukubwa gani na tuweze kudhibiti ili lisivamiwe.
Nikiripoti Rizwana Hamisi, ZBC.